Salama mkuu, huku mzee, shikamoo. Kwema mzee, kama kawaida. Haya, nashukuru sana. Tuko pamoja. Wazima kabisa. Haya. Haya. Kwamba oye. Hii Njungwa. Anawashukuru sana sana sana. Lakini jambo la pili, anawashukuru kwa kumchagua yeye kama mheshimiwa mbunge kwenye uchaguzi ule. Mmempa kura nyingi za kishindo, ameshinda kwa asilimia 99. Lakini la tatu, anawashukuru kwa kuwachagua waheshimiwa madiwani hawa. Mmemchagua Gervas, lakini mmemchagua Joanita pamoja na mheshimiwa Lulu. Mmefanya kazi nzuri, ni kazi ya kimungu. Anawashukuru mno. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni la kwangu mimi. Nimekuja kujitambulisha kwenu, mimi ni mtumishi wenu, sio bosi wenu. Mimi ni mtumishi wenu na ni mtumishi mwenzenu. Na ndio maana sijataka kwanza tuonane kwanza na wananchi, nilitaka tutambulishane sisi ili nijue timu. Kwa hiyo serikali ni sikivu. Kama imeweza kutuletea madarasa kama haya, manake fedha za maboma ni sisi kuzitilia mkazo, sisi viongozi wenu, ili ziweze kuja, ziweze kumalizia haya maboma, ili wananchi waweze kuhamasika zaidi kuchangia kwenye shughuli za maendeleo. Kwa sababu boma likikaa miaka 10, miaka 6, mwananchi anakata tamaa. Anasema mbona tulijenga lile jengo limekaa mpaka sasa hivi hapa, alafu safari mnakuja tena mnatuambia habari ya maboma, habari ya kuchangia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo inakuwa inatuletea shida kwenye moja kisiasa. Mwenyekiti wangu wa chama hapa anaelewa ugumu kutafuta kura. Kutafuta kura sio mchezo. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Yaani kutafuta kura sio mchezo, it's not joke. Ni kazi kubwa, mwenyekiti wangu anaelewa hapa. Na bahati nzuri wenye vitongo wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri hapa mnaelewa mzigo wa kutafuta kura. Sio mchezo. Mpaka mtu akupigie kura yake ndio umefanya kazi. Kwa hiyo niwatie imani kwamba haya maboma tumeyachukua kama halmashauri kwenda kuyafanyia kazi. Tutatumia njia zote, mapato yetu ya ndani, lakini pia serikali kuu, lakini pia mfuko wa jimbo kupitia kwa mheshimiwa mbunge. Tunaelewana ndugu zangu? Kama tulivyofanya kwenye zahanati ile ambayo alikuwa anasema mtendaji pale. Tukienda kwa njia ya kushirikiana, kila kitu kitaenda kwa spidi. Tutayasema huko mbele wakati tunaweka maazimio. Lakini pia kuna madirisha mawili ya aluminium.